Bismillahi rahmani rahim. Ndugu wapendwa wa TV Nurul Qalb, leo tunawaletea ni ipi fadla ambazo mja anazipata endapo anapokisoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitabu ambacho hakina mashaka, kama vile Allah alivyosema katika kitabu chake, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni mwongozo kwa wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kila Muislamu ni lazima kwake aweze kukifahamu, aweze kujua kukisoma. Na endapo utafanikiwa kujua wewe kusoma Qur'ani, basi utakaposoma Qur'ani lazima kuna fadla ambazo wewe wazipata. Al-Qur'an yashfa' li sahibihi yawm al-qiyama. Qur'ani ni moja ya utetezi ambao mja atakuja kuupata siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, isomeni Qur'ani kwa sababu hiyo hiyo Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ikiwa ni mtetezi kwa mwenye kuisoma. Kwa hivyo endapo wewe utakaposoma Qur'ani, basi fadhila ya kwanza wewe utakapoipata, basi itakuwa ni utetezi kwako siku ambayo hakuna mtetezi mwingine atakuja kukutetea, lakini hii Qur'ani itasimama kukutetea wewe ambaye ulisoma Qur'ani. Fadhila nyingine ambayo mwenye kujihusisha kuisoma hii Qur'ani anayoipata, basi Qur'ani ni sababu ya kunyanyuliwa cheo hapa duniani na kesho akhira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah subhanahu wa ta'ala yuwainua wengi kupitia hiki kitabu na kuwapandisha darja, na huwa anawadhalilisha wengi kupitia hicho hicho kitabu ambacho ni Qur'an. Leo utaona watu wapata cheo kutokamana na hiki kitabu ambacho wanakisoma, kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao wanakikejeli, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuwashusha darja. Basi hii ni katika ingine fadhila, mtu anapojihusisha kuisoma Qur'ani ananyanyuliwa cheo duniani na kesho akhira. Al-Qur'an sababu nuzulu sakina. Qur'ani ni sababu ya sakina, utulivu kuteremka. Ndiyo pale mtu anaposoma Qur'ani, basi kuna utulivu fulani unapatikana. Huyo mtu akiwa anajihusisha kusoma Qur'ani, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuwashusha sakina, utulivu na kumwendea mwenye ambaye anaisoma hiyo Qur'ani. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, hiki ni kitabu ambacho kina fadhila zake, kina daraja zake, na hiki ni kitabu ambacho kitakuja kuwa ni mtetezi bora siku ya Kiyama. Ni nani ambaye hapendi aweze kupata mtetezi bora siku ya Kiyama? Kwa hivyo inatufaa, iwe mkubwa iwe mdogo, awe wa saizi gani, basi inatufaa kila mtu aweze kujihusisha kuisoma Qur'an na kujifundisha na kuifunza wengine pia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.